Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa George Kakunda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na mimi kwa mara ya kwanza niulize wizara hii, Mheshimiwa Spika, katika wilaya ya Sikonge ambayo ni wilaya kubwa.
Hebu Mheshimiwa George Kakunda, kwa mara ya kwanza ufanye nini?
Kwa mara ya kwanza leo swali la nyongeza kwenye wizara hii ya mambo ya ndani.
Sasa ndio maana haya maneno tunayoyaongeza ni kwamba huwa hupewi nafasi au huna maswali yanayotoka jimboni yanayohusu wizara hii, ama maana wananchi hawatajua sasa kwa nini ni mara yako ya kwanza leo.
Mheshimiwa Spika, ni msisitizo maalum huo ili serikali ijue kwamba nayafuta.
Hapana, hebu futa hayo maneno kwa sababu tunapeleka picha huko nje kama vile wewe hupewi nafasi, na mimi ndio nimekaa hapa mbele. Nafasi zinatolewa kwa usawa humu ndani. Kwa hiyo wewe nenda moja kwa moja kwenye swali, futa maneno ya unauliza kwa mara ya kwanza leo.
Mheshimiwa Spika, wilaya ya Sikonge ambayo ni ina eneo la kilomita za mraba 27,873.
Futa kwanza, Mheshimiwa George Kakunda, futa kwanza. Futa kwanza alafu anza swali lako.
Nafuta yale maneno ya kwanza. Nafuta yale maneno ya mara ya kwanza, Mheshimiwa Spika. Ninaomba sasa niulize swali la nyongeza kwamba wilaya ya Sikonge ambayo ni wilaya kubwa miongoni mwa wilaya kubwa kieneo la kijiografia haina kituo chenye hadhi ya kituo kikuu cha polisi cha wilaya. Badala yake wanatumia jengo dogo ambalo lilijengwa na chifu mwaka 1957. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha polisi chenye hadhi ya kituo kikuu cha polisi cha wilaya? Sasa
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika kwamba wilaya nyingi za polisi hazina majengo ya polisi ya ngazi ya wilaya, na ndio maana kama mnakumbuka waheshimiwa wabunge, kwenye bajeti hii tumezungumzia haja ya kuanza kujenga vituo vya polisi ngazi ya mkoa na wilaya kule ambako vituo hivyo havipo. Sikonge najua ni eneo ambalo pia haina hadhi hiyo, kwa hiyo tutaiweka kipaumbele Mheshimiwa mbunge, ili katika mwaka ujao iweze kuzingatiwa katika bajeti, tayari tuanze ujenzi wa kituo hicho. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.